Mimi naitwa Abdalla Mlawa, nilikuwa mtumishi serikalini kwa miaka 39 nikitumikia Radio Tanzania, kwa sasa TBC. Katika wakati nikiwa mtumishi, nilibahatika kupata kiwanja Buguruni Malapa. Mstahiki Meya alinisaidia Omari Kumbi la Moto kukutana na afisa wa ardhi wa manispaa Mwakapalila. Alinisaidia pia Mwakapalila kukutana na afisa wa mipango miji Mbembela. Nilikutana na waziri wa ardhi wakati huo Lukuvi. Lukuvi akanisaidia kukutana na kamishna wa ardhi msaidizi wa kanda ya Dar es Salaam, anaitwa anyway, nitalitaja jina lake baadaye. Nimehangaika kweli, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Nilikutana na Mama Sofia Mjema, alikuwa mkuu wa wilaya wakati huo wa Ilala, akanikabidhi katibu wake. Nikakutana tena, wakaitwa viongozi wa ardhi kutoka wizara na kutoka manispaa, lakini halikufanyika jambo lolote zaidi ya ahadi. Naomba mkuu wa wilaya, nimekutana na mkuu wa mkoa Amos Makalla. Makalla alikuwa waziri wetu wa habari, ananifahamu na mfahamu. Akaandika barua kwa mkuu wa wilaya ili atukutanishe swala hili limalizike. Haikufanyika hivyo.
Nisaidie. Vielelezo tunavyo.
Daftari langu na vielelezo vyote.
Naomba uje Jumatatu ofisini
Jumatatu ofisini saa 3 asubuhi.
saa 3 asubuhi.
Nashukuru. Lakini lingine la pili, sisi tunakaa hapa, ukitoka barabara hii ya Mnyamani ukifika Spenko pale kuna njia panda, magari yanakwenda kwenye maji taka, na barabara nyingine inakwenda Faru. Pale palikuwa na matatizo sana ya kupita gari, pikipiki inaweza, baskeli inaweza. Diwani anaelewa hayo, na mstahiki meya alikuja mpaka kwenye eneo na kuahidi, lakini watendaji ndio wenye matatizo. Juzi juzi diwani wetu alikuja kuonyesha mfano katika lile eneo, na tunashukuru umeanzwa utengenezaji. Namshukuru diwani Dege.
Mbona mumpigie makofi diwani?
Lakini hiyo kazi mheshimiwa haijakamilika, haijakamilika hiyo kazi. Nimehesabu kwa miguu yangu hatua 13 zimekamilika, hatua 4 bado. Wiki ya pili sasa hatumuoni diwani wala mwenyekiti, na hao wote walikuwepo kwenye sakata hili. Huruma yetu sisi wengine, kina mama wajawazito, akishikwa ni matatizo usiku, utampitishaje? Sasa tunaomba tafadhali, mkuu wa wilaya ni mkuu wa wilaya hii ya Ilala, mkuu wa wilaya Ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama. Kwa hiyo tunakuomba mkuu wa wilaya, japokuwa ni mgeni, kwa sababu Ludigija mtangulizi wako ameshaondoka, sasa kofia hiyo uivae wewe, utusaidie wananchi. Leo diwani kazungumza sana kusema serikali imetoa pesa nyingi, Mama Samia akatoa mamilioni. Sasa kazi ya milioni hiyo nini? Kutajwa hadharani au kufanya kazi? Tunaomba jamani, watu tunaumia, kaposheni kadogo tu, kama kutoka hapa niliposimama na hapo kwenye meza yako ni sehemu tu ndogo. Wiki ya pili sasa bado, alafu tunasema Mama Samia akatoa mamilioni, yanafanya nini? Mamilioni hayo sio ya mfukoni, mamilioni yafanye kazi, watu waone juhudi. Kama baba unatoa taarifa kwa watoto zako, nikirudi nitakuletea pipi, nikirudi nitakuletea pipi, alafu pipi uleti. Wewe baba gani? Tafadhali tunakuomba Mheshimiwa mkuu wa wilaya, swala hili ni kubwa na zito. Na swala lingine naweza kusema la mwisho, ili niwape wenzangu nafasi, kwamba kina mama ntilie hawa, kazi wanazozifanya kina mama ntilie ni kubwa. Mimi nimelelewa na shangazi yangu, nimekuja Dar es Salaam mwaka 1951 Dar es Salaam, huku kote poli. Shangazi yangu alikuwa anauza togwa sikukuu na Narung'ombe Saigoni. Baadhi yenu nyinyi mnapafahamu, ndio kijiwe kilichotoa mawaziri, kijiwe kilichotoa marais Saigoni ilikuwa pale. Sasa kina mama ntilie wana kazi nyingi, abebe mtoto, alee mtoto, huko anafukuzwa na mgambo wa jiji. Jamani, wataishi vipi hawa? Tafadhali naomba tuwasaidie hawa kina mama. Usione mama wanakuja askari mgambo, wanachukua vyakula, wanatumbukiza kwenye magari, wanaondoka navyo. Hawa watafanya nini? Wataishi vipi Dar es Salaam? Tafadhali nakuomba mkuu wa wilaya ufanye utafiti, tuwaonee huruma. Hakuna mtu yoyote aliyokaa hapa, hakuna mtu yoyote aliyosimama hapa hakukaa tumboni kwa mamake. Wote sisi tumekaa matumboni mwa mama zetu. Sasa mnawanyanyasa nini kina mama? Wafanyeje kina mama? Tafadhali nakuomba please, umri wangu ni mkubwa kuliko umri wako.
Asante sana, na tunakufahamu sana sana sana, nimekuwa nikikusikia.
Nimezaliwa 1943.
Pigeni makofi.
Asante.
Nakushukuru, nakushukuru.
Jumatatu mkuu wa wilaya.
Jumatatu saa 3.